Itapata Musa. Wanasema eti ndio kwanza wanatengeneza timu. Sasa sisi tunapiga pale pale kwenye mshono. Alafu tunataka waanze mapema kuandaa nani wa kumlaumu. So wamemlaumu yule kijana kafungiwa, sasa hivi hatuoni kuchezesha mechi, hatuoni nini.
Kayoko huyo.
Wanaharibu tu maisha ya watu. Kwa sababu timu lao la kuungaunga wanaharibu maisha ya watu.
Simba inaunga.
Sasa una timu mule mpaka leo, mpaka hivi sasa ligi kuu nani kapewa penalti nyingi? Sasa basi zile za halali basi za mchongo. Yaani katika penalti 6, 7, 8, penalti 2 ndo za halali.
Penalti za Simba.
Sasa unasemaje sasa? Unaendelea kujibusti shehe.
Hamkawii nyie mkianza kupoteza.
Sasa hatukawii sisi hakuna kupoteana. Nakwambia hivi, chukua hiyo.
Ehe, ndio.
Tabora United mkishindwa kujishikilia kesho, mimi najua pointi 3 nitachukua kwa nani na nitarudi kileleni.
Tarehe 8 mwezi wa 3.
Nasema hivi, na nitarudi kileleni. Tabora United tunakupa kazi, chukua kazi hiyo, ulitupiga goli 3, tukakubali.
Unataka
Sasa tunataka kesho, sisi hatutaki goli 3.
ngoja, unataka kuniambia kwamba hapo hamshuki kileleni?
Sare tu. Hatutoki na tukishindwa kutoka kesho, Tabora akishindwa kushikilia bomba kesho, mimi nitajua nitamfanya nini yule kolo. Najua nitamalizana naye na time hii namalizana naye kilo mbaya.
Tarehe 8, tarehe 8 paka kukanda, msije mkapiga watu.
Napiga chuma 6 yule. Si ndio yule analetea wachezaji wale wale kuungaunga wale, sio kina Debora, sio kina nani wale.
Chuma sita kwa Fadlu.
Napiga chuma 6. Kwani huyu nani waliondoka huyu? Nilompiga chuma 5 akaondoka.
Robertinho.
Mlisemaje? Robertinho. Oh, Robertinho wakamleta yule timu. Robertinho afungwa kina Yanga. Nimepiga chuma 5 yule. Nikaning'iniza mabango. Sasa mechi ijayo wanajua, watajua wamejipata, watafunguka. Waje Benjamin William Mkapa na waita Simba na waita. Muje Benjamin William Mkapa tarehe 8.
Mzee wa kuchungulia huyo.
Nione jinsi ninachofanya.
Mzee wa kuchungulia.
Nitawafanya kitu mbaya mjae kuona. Leo nimechungulia goli 4. Na ndugu mtangazaji, kabla ya mechi ulinioji. Upo hapo wanatuletea mvua hawa shamba kweli.
Ndio maana kuuliza hivi, una mikoba ya timu nini? Ukaizima.
Wametuletea mvua, mvua hata haijulikani ilikotokea. Mvua haijanyesha mwaka mzima, wanakuja kutuletea mvua. Leo tarehe 1 wanatuletea mvua, kwa nini? Why? Sasa nakwambia hivi, chukua hii ndugu mwandishi wa habari. Tabora United kesho nakupa kazi. Shikilia bomba ili mimi niliyopambania uhuru wa nchi hii kesho nakwenda kukaa kileleni rasmi.
Kwa hiyo
Ukishindwa nitaingia mwenyewe chaka tu chaka, bato tu bato.
mtoto akishindwa vita unaivalia mwenyewe.
Hey. Yes, anasema ubaya ubwela. Sasa we uogopi?
Busa achia twende kwao.
Gusa chia, imeisha hiyo kaka.
Poa poa kaka.
Imeisha hiyo.
Yes, bana bado tupo hapa.
Mzee, mechi ya leo kwa upande wako mmepata ushindi wa mabao 4 kwa 0.
Tunashukuru Mungu, ushindi wa leo tunafurahi, tumeupata alhamdulillah. Kitu ambacho tumefurahi zaidi ni kuona wachezaji wetu wametuaminisha na wametufuta machozi kwa kile kilichotokea Benjamin Mkapa. Kwangu mimi nimefurahi, wametutendea haki na hichi kinachoendelea sasa hivi. Ushindi wa goli 4 si haba, wanadhihirisha kwamba wao ni wazuri zaidi. Hata tulivyotolewa kwenye michuano ya klabu bingwa ilikuwa ni bahati mbaya tu, kwa sababu tulikuwa tunacheza mabingwa mabingwa watupu. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa kilichotokea hapa kwangu mimi nimekipenda, nimefurahi. Idadi ya magoli 4, wenzetu wamekuwa wanahasu sana hapa. Wenzetu wamekuwa wanahangaika sana hapa katika kupata ushindi wa goli 4. Mara nyingi mmekuwa mkiona full time wanasubiri msaada wa nyongeza wa dakika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kudhihirisha kwamba katika viwanja kama hivi serikali yenyewe inajivunia kuona sisi Dar es Salaam Young Africans tunapokuja hapa tunakuwa tuna uhakika na kuwa afya zetu ziko safi na salama. Kwa hiyo tunawashukuru.
Aziz Ki kana kwamba bado hana ubora kwenye upigaji wa penalti. Hili lilikuwa kwa
Aziz Ki ni bora katika kupiga penalti. Huwezi kumtoa ubora wake kwa sababu ya kukosa penalti moja ya leo. Sio kweli. Mimi niwaambie kitu kimoja. Kukosa penalti kwa mchezaji hiyo ni kawaida. Lakini kumbuka usisahau kumpa heshima yake goalkeeper. Kwa sababu goalkeeper moja kati ya magolikipa bora ambao tuko nao ni goalkeeper mchezo wa leo wa timu ya Kagera. Amekuwa bora sana katika kucheza mikwaju ya penalti, amekuwa bora sana katika kulinda lango lake, lakini imekuwa bahati mbaya kwake, amekutana na timu bora, ameweza kuruhusu goli 4.
mbio za ubingwa zikoje?
Mbio za ubingwa ziko vizuri mpaka sasa hivi. Hali ya hewa unavyoiona hii ni ishara tosha kwamba juu kuna baridi. Ushawahi kuona baridi siku ya joto? Wakati wa jua hakuna baridi.
Lakini kwa masaa machache.
Hayo hayo masaa machache unayoyaona, tunawaambia nendeni mkapambane Tabora. Kama mliweza kumfunga Yanga, nendeni mkamfunge Simba. Kama mliweza kumfunga Azam, nendeni mkamfunge Simba. Tupo kwa ajili ya kuangalia mchezo utakaokuwa unachezeka kesho. Tukiona figisu zenu, kaeni mkijua TAKUKURU wapo pale. Taarifa wanazo, Vikao vilivyofanyika Dubai, taarifa zote ziko pale.
Kuna vikao.
Wapo kwa ajili ndio, wao Vikao vimefanyika Dubai, mpango mkakati.
Vikao pa nini? Kwa nini?
Nini maana ya ubaya ubwela? Sasa hili neno ubaya ubwela halikuja hivi hivi, ni mpango mkakati.
Eh?
Lengo utakwenda kuliona kesho. Baada ya mechi hapo nitafute. Huyu bwana anapajua.
Ajenda ya kikao ni nini? Ajenda ya kikao.
Tutawaambia ajenda ya kikao ilikuwa ni nini. Ajenda ya kikao ni ubaya ubwela, tuchukue ubingwa. Sasa chukua ubingwa kwa uwezo wa timu yako. Wewe umesajili. Kama umesajili tulia. Tunataka ufunge magoli yasiyokuwa na question.
Eh?
Tunataka ufunge magoli kama tuliofunga sisi ambayo hayana question yoyote.
Yani kwamba mechi kama imechezwa.
Ndio sisi tupo kwa ajili ya kuangalia nani yuko kileleni mpaka sasa hivi. Sisi baridi huioni?
Ndio.
Mvua haijanyesha leo, ishara ya baridi.
Lakini kwa masaa.
Hayo hayo masaa kesho inaweza ikapinduka.
Eh?
Masaa yale yakaendelea kuwa masaa, kwa sababu hata kesho masaa yatakuwa yanaendelea mzee.
Sasa mbona unageuka?
Ha?
Mbona unageuka?
Masaa yatakuwa yanaendelea.
Eh?
Masaa yatakuwa yanaendelea.
Umezungumza kwa eh.
Tunachowaambia sisi waende wakacheze mpira kama waliocheza, kwa sababu mwanzo wametufanya sisi tukawa na mashaka nao. Kwa nini mashaka? Kwa sababu huwezi kutuambia wewe kwamba timu yako wachezaji hawana vibali. Hawana vibali. Uko serious? Vibali kwa nini? Hawana vibali. Are you serious? Unakosaje vibali? Ukikutana na Yanga vibali unavyo? Ukikutana na Azam vibali unavyo? Kwa nini ukikutana na Simba vibali hauna? Unatutia mashaka ubaya ubwela.
Eh?
Anatutia mashaka ubaya ubwela umemuingia.
Hivyo vikao ambavyo Dubai imefanyika na nani?
Ili tujue kwamba hatakuwa na ubaya ubwela ndani yake, amfunge Simba kesho.
Akifungwa?
Akifungwa magoli ya ajabu ajabu, ubaya ubwela.
Bwana Kizinga, mnaambiwa dogo Mzize mnamchelewesha, lakini leo kaeka kamba tena. Suleiman Mwalimu anatajwa Wydad huko. Nyinyi mnasema mnamchelewesha Mzize Kizinga.
Shida ya Watanzania ni moja. Mna haraka ya kutaka kutuathiri sisi. Nyinyi ambao sio watu wa mpira, nyinyi ambao tunawashangaa sisi, tunasema vijana mtaani, tunasema shobo hizo. Kwa shobo zenu mchezaji sio wenu. Hii ni mali ya Dar es Salaam Young Africans, ni mali halali. Ogopa matapeli. Clement Mzize hauzwi.
Meneja anasema mwishoni
Ikitokea swala la kuuzwa, mtapewa taarifa. Mpira ni biashara. Huwezi kumuuza Mzize milioni 750. Milioni 700? Mzize sio karibu ya milioni 750. Mzize ni B3 kwenda juu. Kama huna kaa mbali. Usisogelee biashara hiyo. Tuache. Wewe unajua tumemtoa wapi? Kutoka kwenye nani mpaka hapa alipo, unafikiri masiara? Eh?
kaa mbali.
Kaa mbali na Mzize.
Lakini viongozi wamekuwa wagumu kumuuza.
Sio wagumu. Hajafika mtu pesa. Ndio nakwambia mimi za ndani hizo. Hajatia mtu hela. Na watatia. Sababu mwenyewe tunamuona jinsi alivyo. Wewe unashindaje kutia hela kwa Clement Mzize? Kijana mbichi, kijana ambaye Clement Mzize huwezi kumkuta kwenye mitaa ovyo ovyo anakula sijui.